Unanijua mimi?
Jamani, si mmesema
Unanifahamu? Ngoja, wewe unanijua?
Jui blaza.
Wewe unamchukuaje mke wa mtu? Wewe unajua nimegharamika?
Yaani wewe ngoja kwanza
Ah, ngoja. Ah, mama sikiliza, wewe shahidi wa gharama nilizozitumia mimi, nikiacha hapa nani atanilipa? Wewe huwezi ukalipa, unalipa, nimwache, nimwache ulipe. Ah, wewe kijana.
Unamwachaje?
Ah, wewe kijana.
Unamwachaje?
mama shahidi anauliwa lakini.
Wewe mke wangu yuko wapi? Nitamuua nishike. Brother, mimi
Mama huyo mwache kwanza.
Piga
Mwache kwanza jamani.
ah, mama.
Sheria mama lakini.
wewe, piga sheria.
Subiri kwanza, wewe unanijua?
Piga msaba wewe.
Bwana harusi tulia basi.
Wewe utaenda kufungwa. Kuna sheria. Huyu apelekwe polisi. Huyu ataenda kueleza polisi.
Polisi mama.
Ah, timbwili unalijua, unalijua, TIMBWILI LA USWAZI unalijua, mtani kwetu napajua, atuishi sinza sinza pakishua, mtani kwetu gomvi tunanunua. TIMBWILI LA USWAZI unalijua, mtani kwetu napajua, atuishi sinza sinza pakishua, mtani kwetu gomvi tunanunua. Mara mtu kakabwa, mara mtu kaibiwa, wadangaji mpaka buku nanunua. Nduza mwizi kakabwa, nduza mwizi kaibiwa, madam Piki baka mwizi namjua. Wengine ndoa zao zinawaliza, wengine familia zinawaliza, wengine vikoba vikoba na kopa, mwisho wa siku wanajumiza.
Huyu shoga yenu kashanichosha. Jamani, tumekaa hapa tunamsubiri muda wote. Kama tunasubiri apite rais. Aka mwenzenu nimechoka. Huko shengesha lishaanza. Kwa hiyo nyinyi mnasemaje? Bado tunaendelea kumsubiri?
Yaani shogangu bora hata useme wewe. Maana mimi hadi nasikia joto. Unajua nasikia joto? Ai, yule dada kanichosha. Mbona yule kapooza sana nyie? Yaani na huo muziki ndo kabisa najisi kuchanganikiwa. Hebu mpigie kwanza hiyo simu.
Hebu subiri kwanza nimpigie. Maana amezidi kuwa mzito bwana.
Ah, wewe uko wapi?
Mbona hujafika mpaka saizi umekaa tumesimamisha hapa?
Ndio fanya ima.
Zangu subirini hapo.
Nitaenda.
Nakuja namwandalia au za mama wangu hapa, namwandalia chakula.
Changu niekeni kile kile mliosema.
Hebu fanya haraka. Alafu kwanza kuna kijora uje ukiangalia make maji ya kwanza yameishi. Haya maji ya pili ndo na mimi nitavaa hiyo.
Rangi sio tofauti.
Sawa, tunakusubiria ndo uchangamke. Maana umezidi kuwa mzito. Ah.
TIMBWILI la Uswazi.
Vipi bwana wewe? Si ndo nisikilize sasa, mbona kama hivyo sasa vipi bwana?
Aya, akasemaje?
Anamwandalia mbwa wake chakula.
Hey! Gere kasema bungo.
Mbona hatari?
Mimi nachoka shoga yangu.
Nikiwa mkubwa nataka niwe kama yeye.
Mbona kuwa kama yeye?
Hii hapa 99 mitatu mwezi moja na kumepagawa. Ikikamilika kitimia sio chochote zaidi ya mauti. Ruhusa. Kuna mtoto kakanyaga. Yaani kuna chuchu mdeko kakanyaga, kachukulia kachukulia poa kaleta mazao. Afu katika utawala wangu yani, nyinyi mnachukuliaje kama hivyo? Afu yeye mnakuja mnaanza kufly fly, mna enjoy enjoy tu nyinyi vipi nyinyi? Ha? Nisikilize sasa, shughuli ndo inaishia hapa. Kama mlianza mimi sijali. Yaani ndo inaishia hapa. Afu msiniulize kwa nini.
Wengine ndoa zao zinawaliza, wengine familia zinawaliza, wengine vikoba vikoba na kopa, mwisho siku wanajumiza.
Kaka, mimi binafsi nimeshiba. Wewe wala usijali, niko vizuri.
Asante bwana. Nakuomba, au ni wanawake tu. Kwa kile kilichotokea naomba unisamehe. Tule ndugu yangu.
Ni kweli uyasemayo, lakini baada ya kusema nimeshiba haimaanishi maneno yake ndio amenishibisha. Hapana. Mimi nimeshiba kaka. Kabla sijafika kwako nimepitia mgawani nikala. Hata na hivyo muda umeenda sana. Acha mimi niende.
TIMBWILI, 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 timbwili la uswazi. Timbwili, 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 timbwili la uswazi.
Sawa, hamna taabu.
Timbwili la uswazi.
Pi, mbona sikuelewi? Kwani uchawi nini? Uchawi nini mama? Kila siku unanirusha, unanirusha, unanipanga, skendo kila day. Eh? Kama shida hela mimi nakupa hela.
Kwanza hapo hapo. Toa kwanza mkono wako. Maana mapenzi ya kubandanisha na vichochoroni mimi tayari hizo nishazisahau. Sijui umenielewa? Alafu wewe kila siku kalenda unanilisha nakusha kwa mpira gani? Kitenesi au danadana? Na uwanja gani? Kwa Mkapa au Azam? Mwanamume mzima nimekuja hapa maneno mengi. Kama mwanamke mwenzangu unashinda kuimba taarabu, wewe nini wewe?
Wewe pia hebu jisikilize maneno unaongea unayatupa.
Kwanza kabisa zingatia engo, siitwi P, naitwa Madam President. Chukua kwanza hilo neno. Siitwi P, naitwa Madam President. Sijui umenielewa?
Baridi bisha kuelewa.
Hiyo P Pascalina au pilipili?
Ni midele kidogo mtoto kapita na tambo lako ananichukuliaje kwa mfano? Afu nyote mnajua kabisa kwamba mimi hapa katika mtaa mnajua kabisa. Sasa hapa kwanza sasa hivi nazungumza na kwa kauli sasa mimi kama Nduza. Yaani kwanza sasa hivi shughuli ndo mwisho. Yaani hapa shule iendelee tena. Mimi ndo nimeamua safu yote sasa pia afu tuone sasa hapa naishi naye. Na mtu watu wa macho na kwa rangi tatu sasa hivi ataketia miguu hapa. Aje mtu aseme shughuli iendelee.
Na hii siti ya gari. Anayejua kulipia ndo anakaa. Sasa na bodaboda tu ya mishikaki.
Baridi basi. Si ni mchawi hela. Kama shida hela, mi hela ninazo. Mi nakupa hela. Tunamalizana kunjua nafsi.
Ama kweli mgaga na huko hali walimkavu. Haya sina jinsi, maana hii siti ya gari haina mwenyewe, ni kama bodaboda hii ndio mishikaki zaidi. Nipe hiyo hela twende.
Humu Ndani kila mtu anafanya najua, vijara pambe udalali wanaujua, jichanganye mademu watakupasua, huku kwetu ugomvi tunaununua.
Yeye mtu anaingia kwenye utaalamu nadhani mimi naweza nikamwacha. Mimi naondoka na roho yake. Madam P, popote ulipo naomba ujitokeze. Yaani nimetia katika shughuli yako, najua kabisa uko hapo kwa sababu si ndo mazingira yako. Wewe si chula tu, asiyekujua nani? Wewe chula, ndio maana nimejua kabisa sehemu fulani kuna dundu nimeitia. Kwa sababu mtaa wote ni mtaa wangu, yaani pote hapa. Popote ulipo Madam P, tia katika mazingira haya, lete dogoni.
Hiyo sauti nasikia kama unaitwa, si wewe?
Poa nini? Watu tumepagawa.
Baba, kama nilivyokuambia mara ya kwanza, hii siti ya gari haina mwenyewe, sawa eh?
Yaani mimi sielewi kabisa maisha haya. Mnaongea na mimi mnanijua vizuri yani.
Kama ni bodaboda ndio mishikaki. Ukitoka kwenye siti abiria anajimudu anakaa, yani kiufupi, sichagui, sibagui, awe kaka yako, awe rafiki yako, awe ndugu yako yoyote, napita naye isitoshe hata baba yako ndugu yangu.
Timbwili la uswazi unalijua, mtani kwetu napajua, hatuishi sinza sinza pakishua, mtani kwetu
Nipe hela niondoke, kama hauna niondoke kwenye harakati zangu.
Pi wewe unaongea nini pi?
ugomvi tunanunua.
Hebu.
Timbwili la uswazi unalijua, mtani kwetu napajua, hatuishi sinza sinza pakishua, mtani kwetu ugomvi tunanunua.
Nyo, yani mimi umenitoa kote kwenye mziki, nimeshindwa kupiga windo langu la maana, hela yenyewe 6,000.
Mara mtu kakabwa, mara mtu kaibiwa,
Mwanamume mzima atembea na 6,000, mimi sio 6,000 wewe.
Wewe mieyusho pi.
wadangaji mpaka kukunanunua. Za mwizi kakabwa, nduza mwizi kaibiwa, madam P kibaka mwizi namjua.
Oa pi? Oa pi? Unajua hela yangu ya kula hiyo unajua? Oya. Hiyo michezo sio pi.
Wengine ndoa zao zinawaliza, wengine familia zinawaliza, wengine mikoba vikoba na kopa.
Wewe sio kunifanyia hivyo, tungemalizana tu kistaarabu. Sema baridi haina noma, sio kesi. Oa.
Madam P, popote ulipo jitokeze.
Nduza, vipi baba? Unaniharibia shughuli. Shughuli imegharamiwa hii babangu.
Wewe mama, achana na mimi kwanza, pita hivi. Madam P, popote ulipo. Hatuelewani au? Wasikie mwanangu, funga funga kila kitu itie mtani kwako. Hapa kama kinachoendelea.
Samahani, nisamee mimi babangu. Hapa huyo mtu nayemtafuta hayupo. Alikuwepo lakini hayupo kwa sasa, ametoka. Kwa hiyo naomba usizime mziki. Wacha shughuli iendelee. Hii shughuli imegharamiwa. Sijui unanielewa babangu?
Hivyo bi mkubwa wewe zinakuchaji kweli kwenye kichwa chako? Ile ndonga linafanya kazi hilo. Wewe vipi mama, utakuleta blokeni zako hapa? Mimi nakuja kufuata mali yangu hapa. Achana na mimi. Alafu nitakutia mbao sasa hivi. Alafu mimi sikuandafiu. Sasa hivi nakusibua. Achana na mimi. Sawa. Oa Madam P!
Kwa hiyo nyinyi dakika mwisho mmeamuaje? Huyo shoga yenu mnamsubiri? Ah, mi hapana kwa kweli. Yaani dakika 0 mbele hapa naondoka. Labda wewe mwenye shoga yake ndo msubiri. Mi hapana.
Mbona nyinyi mna haraka sana? Hebu tumsubirieni. Tumsubirieni kama nusu saa hapa atafika. Ai, naye kazidi. Rafiki yako katoka masaa yote hapa. Eti nampikia mume. Kwa mume gani? Mume wenyewe mvuto hana, kazi ya maana hana. Yaani hiyo sura ndo hata sisemi. Sisi wenyewe tunawaomezea tu hivyo, sema tu tutembei nao.
Jamani, mna maneno tangia huko nasikia tu mnanisema tabia yenu mbaya.
Hebu kwanza. Na wewe naye umezidi, muda wote ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nampikia huyo mbwa wangu.
Kweli aibu utaona wewe. Kwa mwanaume gani? Yaani mimi mibaruzo nikalishe makali yangu chini nimpikie huyo bwana asokuwa na mbele wala nyuma. Ah, siwezi kwa kweli. Ah, hiyo kazi unaiweza wewe. Upewe maua yako.
Wewe acha.
Wa nyie chuchumideko kwa mimi nauliza mtu kwamba mmetulia tu au vipi? Hamtaki kuniambia. Mnamficha au si?
Baba. Babangu vipi? Mbona tunaharibiana shughuli eh? Mbona unakuja kuniharibia shughuli kama hivi?
Sasa wewe ukiongea na mdomo unachukulia masiala. Yaani ninavyozungumza na kawaida unachukulia masiala. Mimi nakwambia mtu kaniletea madharau na mnajua kabisa mimi nikiletea madharau si andafii.
Basi baba, nisamehe.
Oh, angalia hivi mkubwa nini sasa?
Basi, basi babangu, nisamehe. Nisamehe bure babangu. Mimi nisamehe mimi babangu. Nisamehe mimi.
Usinitafute lawama mtaani hapa wewe vipi wewe?
Basi baba.
Sio wenyewe tushakataliwa na kila mmoja hapa afu si andafii mimi.
Sawa babangu.
Nitatoka na pua hiyo.
Hamna shida baba. Endelea na utawala wako.
Wewe acha tu kwa mwana mwenyewe. Hana hata mia, mwanaume Mario, lakini kwa kunipelekesha utafikia na hela vile mimi mwenyewe nimechoka ndugu zangu.
Sasa kama ndio hivyo unamng'ang'ania yule bwana wa kazi gani? Na wewe huwezi kuchangamka. Yaani tunakupa mafunzo kila siku. Yaani kila inayoitwa leo, lakini bibi wewe uchangamke. Yaani hapa ilibaki kidogo tu tuondoke. Na sijui ungetupatia wapi. Huyu naye kapoza huyu. Kama maji ya jioni. Aya, mzigo wako ndo huu, fanya ukajiandae bibi wewe tuondoke.
Jamani mashoga zangu. Hii sare gani sasa jamani? Si mngenichagulia hata kama hii hapa jamani, wenzangu walivyopendeza hivi kweli shogangu mimi kwa kunichukulia sare hii mbovu hivi jamani. Ah jamani.
Ndio maana nilivyokupigia simu nikakwambia kuna maji ya pili. Tunavaa mimi na wewe. Ah, kitu gani usichonielewa? Hebu fanya ukabadilishe hicho kijola. Ah, fanya mambo kwa haraka. Mimi naingia ndani. Mimi huyu wage wage. Wewe jitambua.
Kwa fadhila wapundaka. Tusingemwekea.
Humu ndani kila mtu anafanya najua, vijana pambe udalali wanaujua, jichanganye mademu watakupasua, huku kwetu ugomvi tunaununua.
Ndugu yangu, naomba nisamehe kilichotokea huko ndani. Yaani wewe ndio kunifichia madhaifu yangu.
Kiukweli sikutegemea nilichokiona. Hii ni aibu kubwa sana ndugu yangu. Sana.
Yaani shemeji yangu
Nisikilize wewe kikolokolo. Nimetia ndani, nimejaribu kuangalia katika chumba zote sijamuona yule chuchumdeko. Sasa nakupa hii hapa. Yaambia kabisa kwa Manduza aliitia. Afu unanijua vizuri, wewe sio mgeni na mimi unanijua vizuri kabisa. Na unafahamu kabisa kwamba mimi mtambo. Ninaposema mtambo simaanishi mashine. Yaani mimi ni chizi mwenda wazimu. Huko Milembe kwenyewe nimepewa notice ni hame nitafute sehemu kwenda kuishi. Hakunifai Milembe. Alafu yeye chuchumdeko anakuja anachukulia poa, watu wananijua vizuri mimi. Sasa ambia kabisa kwamba Nduza akaja nataka mazingira yake. Alafu nikutana naye popote naishi naye. Hizo. 99 midato hii hapa kiongezeka moja na kwa mipagawa na ikikamilika kitimia 100 tuwazi chochote zaidi ya mauti. Hizo kubulele bila manche wenu. Konti ile. Shanginke.
Nduza mwizi kakabwa, nduza mwizi kaibiwa, Madam P kibaka mwizi namjua. Wengine ndoa zao zinawaliza, wengine familia zinawaliza, wengine vikoba vikoba na kopa, mwisho siku wanajumiza.
Kaka, itakwisha kweli? Eh? Mara likitoka hili inakuja hili.
Ndio ujue ndugu yangu, wakati mwingine nikikaa hivi mnyonge, ndio hiki kitu ambacho kinachofanya mimi nisiwe na raha. Yaani kila siku zinavyozidi kukucha, linatoka hili linakuja hili. Yaani nakosa raha kabisa.
Timbwili unalijua, unalijua.
Uswazi unalijua, mtani kwetu napajua, atuishi Sinza Sinza pakishua, mtani kwetu gomvi tunanunua. Timbwili la uswazi unalijua, mtani kwetu napajua, atuishi Sinza Sinza pakishua, mtani kwetu gomvi tunanunua. Mara mtu kakabwa, mara mtu kaibiwa, wadangaji mpaka buku nanunua. Nduza mwizi kakabwa, nduza mwizi kaibiwa, madam Piki baka mwizi namjua. Wengine ndoa zao zinawaliza, wengine familia zinawaliza, wengine vikoba vikoba na kopa, mwisho siku wanajumiza.